Na kabla sijasoma pale, lazima ujue uponyaji wowote kama ni wa Mungu, uponyaji wowote kwa mtumishi yoyote kama ni wa Mungu, kama ni lazima awepo Roho Mtakatifu. Nje ya pale, huo uponyaji sio uponyaji, ni uongo, ni maujiza ya kuzimu. Lazima awepo Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, uponyaji unaotokana na Yesu Kristo hauwezi ukatendeka. Sura ya 8 na ule mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na ndiyo maana Kristo akazungumza ya kwamba sitawaacha yatima, naja kwenu. Roho Mtakatifu ndiye mwili wa nani? Mwili wa Yesu Kristo. Mwili wa Kristo sio ule ambao wengine wanaita siku ya sakramenti, wanaita hivyo. Wengine wanaita siku ya nini? Ya meza ya Bwana. Wengine wanaita nini? Meza ya Bwana. Wengine wanaita communion au communion. Hicho ni Kiingereza bwana. Communion, community. Sio huo mwili wa nani? Tukio linalotendeka pale kwenye siku ya meza ya Bwana au sakramenti kama wengine wanavyoita, hiyo ni kumbukumbu. Na unapokunywa kile kikombe unafanya kumbukizi la kumwagika damu ya nani?
Yesu Kristo.
Ya Kristo Yesu. Lakini sio kwamba ule ni mwili unapokula ule mkate, hapana. Vipo utavipata wengine. Nilichukua muda mrefu kwanza watu wajae Roho Mtakatifu. Vipo, vimeshaandaliwa. Siku moja Mungu akipenda tutakuwa na hiyo meza ya Bwana. Lakini huo sio mwili
Wa Yesu Kristo.
Ni kumbukumbu. Mwili wa Yesu Kristo ni roho. Ni nini?
Ni roho.
Is the spirit. Haionekani kwa macho. Ndio maana unakuta mwingine anakuambia Yesu amenitokea, Yesu amenitokea. Ni kukosa ufahamu. Jibu sahihi pale, Yesu amejifunua katika mwili. Kama wewe ni mtumishi wa Yesu, Yesu uko naye. Na kama unatarajia mpaka ajifunue katika mwili, unajua utajaa hofu ya kulogwa, hofu ya wachawi, hofu kwa sababu utaona kama Yesu hayupo. Yesu uko naye na anakaa ndani yako. Sasa anaweza akajifunua katika mwili, aidha katika kuzungumza naye wewe na yeye, elimu hiyo huna, lakini anataka kupa maelekezo ya lazima, itabidi ajifunue katika mwili, alafu anasema na wewe. Na katika habari ya kujifunua katika mwili, uwe mwangalifu. Jini anaweza kujifunua akakwambia mimi ni Yesu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nakemea pepo linalia, Akabiligia mwenye pepo chini tu. Alipoinuka akatetemeka. Ambia, wewe utakuwa mtumishi mkubwa sana na hapa Busoro hautakaa sana, utaondoka. Pumbavu ibilisi. Hamna, mimi sio ibilisi, mimi wewe nani? Mimi ni Yesu. Pepo inaweza kujigeuza na ina uwezo wa kwenda kuchukua hata kwenye maono, inakutengenezea mbingu za uongo. Ukikutana na Yesu fanya nini? Au amejifunua katika mwili, hawezi akakuacha kama ulivyo. Kwa hiyo mtu anayekushuhudia nimekutana na Yesu, alafu ukimtazama yuko vile vile, amesumbuka na pepo. Ndio maana yule mwizi msalabani alikutana na nani? Akapelekwa mbinguni. Na mtu aliyekutana na Yesu, wewe hata kama upingeje, wewe hata kama ukesho unapinga, hawezi kufeli, kwa sababu sio yeye anayetenda, ni nani? Atazidi kupaa. Wewe hata kama ugaragara upinge kwenye mitandao, ufanye nini kwenye maredio, atazidi kupaa tu. Alafu na uzuri wa Yesu, huyatumia maneno yako ya upinzani kutangaza mahala alipo. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo mwili wa Kristo, hebu twende kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 6, ni roho. Mwili wa Yesu ni roho, sio mkate. Hapana. Yohana sura 6. Hebu tuanzie tajwidi radhi kwa sababu kuanzia mstari 26, nitasoma kwa haraka hadi mstari wa 63. Nitasoma kwa haraka, ni maneno mengi, andike. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 26 hadi 63. 63, 63. Amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Naendelea. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo yaliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, siye Musa, siye Musa. Na ndiyo maana anayeng'ang'ana na habari ya Musa, habari ya Sabato, siye Musa, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni. Musa hakuwa na mamlaka yenye uwezo wa kuomba watu wakapokea chakula cha mbinguni. Mimi ninayo mamlaka, nikiomba napokea leo hii. Makofi kwa Yesu. Utaona maajabu, utafurika Roho Mtakatifu leo.
Amina.
Siye Musa aliyewapa chakula.
Tuendelee. Kama siye Musa ni nani sasa? Siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Njaa, kiu ya maovu, tamaa ya maovu, tamaa mbaya. Roho Mtakatifu akisha kaa ndani yako, ni mwili wa Kristo, ni Kristo mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Tamaa inakufa. Ungempenda Yesu ungepiga makofi. Tamaa ya maovu, usengenyaji unakufa, chuki inakufa.
Amina.
Mlikuwa mnagombana kwenye ndoa, amani, makofi kweli. Ugomvi popote ni pepo, mafarakano yanakufa. Umeelewa mwanangu? Sio kuyubimba hangi wikenye nungoshwa uli na pepo. Hauna Roho Mtakatifu, una Roho Mtakafujo. Roho Mtakatifu akikaa kwa mtu hamuachi kama alivyokuwa, anabadilishwa, anafanywa kuwa mwana wa nani?
Alivyo.
Mwana manake anachukua tabia za kiungu. Na Roho Mtakatifu anaweza kaja kwako in a double stage. Anaweza kaja kupaka na mafuta pale pale, au akaja halafu ukakaa hivyo bila kupakwa mafuta, kwa baadaye akakupaka mafuta. Akikaa ndani yako kwa ajili yako mwenyewe, akikaa juu yako kwa ajili ya wengine. Ungempenda Yesu ungepika makofi. Narudia, akikaa ndani ni kwa ajili yako wewe. Itakulazimu sasa, kwa sababu amekaa ndani yako, uanze kufunga na kuomba, akujilie juu, afurike juu, akupe nguvu za kufungua waliofungwa. Na ndiyo maana Mtume Paulo alikuwa na ugonjwa kwenye mbavu, hakupona, aliomba hakupona, lakini wanakuja wengine wenye magonjwa makubwa kuliko yeye, anatachwa anapona, yeye hamna, kwa sababu nguvu iliyo juu sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Acha kufunga, subiri ujae
Roho Mtakatifu.
ule mwili wa Kristo ambaye ndiye Roho Mtakatifu akae kwako. Huyo ndiye atakaye kuongoza. Anakuongoza wapi? Katika ulimwengu wa roho, in the spirit realm. Kwa sababu ukifunga bila Roho Mtakatifu, nafsi yako unaufisha mwili, roho yako inakuwa hai, inaanza kutafuta madhabahu ya kuabudu, nayo inaendeshwa. Hauna Roho Mtakatifu, utatoka na maono ya ajabu. Na kama ulikuwa unaangushwa na pepo, tarajia kuona pepo zimeongezeka, kwa sababu unapofunga kinaongeza nguvu kilichomo ndani. Sio kwamba kufunga kwako kutavuta Roho Mtakatifu. Acha kudanganya wewe. Kinachovuta Roho Mtakatifu ni tafakari ya neno. Unalitafakari kila siku, you turn it over and over. Unalitafakari kila siku. Hiyo hali ya kutafakari neno ndio inakusogeza Kwa Mungu, inakusogeza kwa Mungu. Unapoenda kufunga, unaongeza nguvu kilichomo ndani, kinatunisha misuli kilichomo ndani. Na ndio maana ukipewa kuwaona watumishi wa Mungu mnaowaona wanahubiri waliotumwa na nani? Na Yesu. Ukimuona ni tofauti na unavyomuona katika mwili. Unaweza ukamuona katika mwili onye, utakapouona utu wake wa ndani ambao Roho Mungu hutunisha misuli, ni jitu lililoshiba. Ndio maana akitamka tu kwa jina la Yesu, pepo kule zinalia na pepo haitazami huyu unaona wewe, natazama ndani yako kuna nini. Nimekwambia mstari wa ngapi? Wa 30. Basi akamwambia, Bwana, siku zote tupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ni vibaya na ni upungufu wa ufahamu na elimu juu ya Mungu. Usiniache Bwana, usiniache Yesu. Yesu hamwachi mtu, hakutupi nje kamwe, ila mwanadamu anamwacha nani?
Yes.
Ungepigia Yesu makofi wewe. Hatupi mtu nje kamwe.
Kamwe.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake alinipeleka. Na mapenzi yake alinipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nimekwambia mwili wa Kristo ni uzima, tena uzima wa milele, sio mikate mnayokula siku ya Bwana. Mnaenda kujisaidia haja kubwa vinatoka. Ukila chakula kinakaa, maanake ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje? Asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Anasema walikula mana jangwani wakafa. Ni maana wengi waliokuwa na muda wa kwenda mbinguni wameenda motoni, walifia jangwani, wameenda motoni. Ukikaa na Yesu, Yesu makofi. Ndio maana mhubiri mmoja akasema hivi, Mungu akiwa ni nani aliye juu yetu? Jehanamu haikuhusu.
Amina. Amina.
It's not a part of your life. Sio sehemu yako jehanamu.
Sehemu yako ni mahali palipoandaliwa na Yesu Kristo. Nimalizie kusoma. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Waliwaza kimwili, waliwaza kama wanavyogonga mikate. Kuna mikate, walikuwa na mikate hawaonyeshi kwenye madhabahu zao. Waliwaza kimwili, wakati anazungumza habari ya roho. Basi Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake, nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Tafasiri yake, haujajaa Roho Mtakatifu, hauna uzima ndani yako. Na kama hauna uzima ndani yako, una mauti ndani yako. Chuki kukalia, chuki ni pepo na ni mauti. Kama ulikuwa unadhani mauti ni kutengana mwili na roho, badilika leo. Mauti ni nini? Ni chuki. Lazima ibebe chuki, kwa sababu mbinu mojawapo ya shetani ni makwazo, ili roho ya mauti ingie. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo na msomi, mauti ikawachia na kuzimu ikawachia na bahari ikawachia. Ni vitu vingapi? Wakahukumiwa. Mauti na wachia, watakutwa wanatembea, wana mauti, wana chuki, wamebeba chuki, walikosewa, walidhulumiwa, wamebeba chuki mioyoni mwao. Mauti imewakalia. Yesu atakapokuja, waliolala, waliokufa wakaenda jehanamu watafufuliwa na wenyewe kwa ufufuo wa mara ya ngapi? Mara ya pili, mara ya kwanza watakatifu tu. Wenye roho ya mauti hawataisikia sauti. Wengine watakutwa wanahubiri, wanadanganya watu, roho wa Mungu hawana, wamebeba chuki. Amekalia kuhubiri kama hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haleluya. Wanashangaa mshirika mmoja hayupo. Alikuwa hapa Mwanashitenga, ameenda wapi? Shangaa pale hayupo. Alikuwa hapa Fabiani, ameenda wapi? Shangaa pale hamna. Neema ameenda wapi? Labda kujifunuliza kutoka kichunda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuja kutoka nje, watu wanakimbia kutafuta watu wao wamepotea. Wanaenda polisi, polisi naye huenda mke wake ameokoka, naye anakimbia kutafuta mke wake amepotea. Wanaenda kwa rais wa nchi, huenda mume wake au mke wake ameokoka, naye anahangaika kutafuta watoto wamepotea nyumbani. Ndipo makuhani wenye magwanda makubwa watatambua ni nini? Ni unyakuo. Watakimbilia makanisani, kwenye masinagogi. Neema imefanya nini? Imekwisha. Na mauti haipo. Ile chuki hawatachukiana, watakaa wameogopa kwa hofu, watatemeka. Itakuwaje? Jamani, tupendaneni. Watarundikana humu. Huyo Yesu aliyehubiriwa na walokole wengine walijiita wa siku wa saba, watajikuta wote wanatudanganya kwa sababu wanajiona wote wako pamoja na siku yao ya saba. Siku ya saba unapumzika limwili, sasa kupumzike nini? Roho yako. Wajikuta wanapiga na vinanda, wengine wataimba kururu kururu kururu, tulimopi bajimira abalokole tulimopi kururu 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 kururu, kumbe wameachwa. Uzima wa milele, uzima ni Roho Mtakatifu, unakaa naye tokea hapa. Ya 50 na ngapi hiyo? 54. Au aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Azungusha neno kweli, chakula cha kweli. Alafu twende katika kitabu cha kwame hapo tarudi neno kweli, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 Some mstari wa 7 peke yake. Sema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli, the Spirit, naye ni Yesu mwenyewe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyesema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Neno kulisikia, ile kusikia ya mwisho, kulielewa, kulipambanua, to understand it. Wamesikia kwa masikio ya kibinadamu, ni nani awezaye kulitatafua kimungu zaidi? Unaambiwa mwili, alafu njemba unaona amesimama hapa, aulaye mwili wangu, sema hii njemba inaweza tule mwili wako. Sema ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akamwambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwa kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lazima Roho Mtakatifu ajae kwako, vinginevyo hata dhambi hautaishinda. Utajaribu kujikaza. Ulikuwa unagonga sigara, sema sivuti sigara tena, mchungaji ameniambia kuvuta sigara ni dhambi. Utajikaza, pepo limo ndani itaushurutisha moyo wako, kiu itakuja kama kiu ya maji. Utashangaa, utakuwa kama mtu amekaa bila kunywa maji siku 4. Unakimbia kwenye sigara, unatazama maji yetu hayupo hapa, maana watu na sali naye hayupo. Ninakashikala utaniku ile anaogopa asirudie rudie, akasikia watu wengine wakapeleka taarifa kanisani. Utaniku ile wewe nangu na matu bakisheke ninaga akao chaka chao haya haya ule wapokile nangu akashitucha anagonga sigara. Na ukijikaza hivi ukafanikiwa kujikaza kwenye ndoto, pepo itakufutisha sigara. Unaota njozi, unagonga sigara. Maana ya njozi, ndoto, utu wako wa ndani unafanya hilo jambo. Ndio maana mtu ambaye anaweza kujikaza hana roho ya Mungu ndani, asifanye uzinzi, mashetani yanakuja yanalala naye kwenye ndoto, na akishalala na wewe kwenye ndoto kwamba umeolewa, unaanza kumuona mume wako ni mbaya, kila akiongea hafai. Na kama huna mwalimu wa kufundisha, utashangaa unamwona ananuka, akifanya vikwapo ananuka, kumbe ni pepo limesha kuoa. Umeolewa na pepo kwa sababu hauna uzima ukikaa ndani, na unaweza ukaupata ukafarakana nao ukauacha wewe mwenyewe kwa kuipenda dunia. Tabia zako lazima zibadilike, zile za mwili huu, na lazima uelewe mawazo haya ni ya Roho Mtakatifu, mawazo haya ni ya pepo. Mawazo katika ulimwengu wa roho, in the invisible realm, ni maneno halisi. Narudia, wengi hawajui unachokiwaza,
Kiwaza.
katika ulimwengu wa matukio ni maneno halisi. Halafu utakachokitoa kwenye mdomo ni matunda ya kile kilichomo moyoni mwako. Matunda, hebu jaribu kuwaza matunda Na mti wa embe, kipi kizito? Mti. Kwa sababu ukitoa tu matunda utatoa tena matunda, ukapukutisha matunda utatoa tena matunda mpaka ukate ule mti. Na ndio maana ukielewa hayo utaomba bila unachokiwaza kinahesabika umekizungumza katika ulimwengu wa matukio. Hauna uzima ndani, una pepo, utawaza mabaya lazima. Unajikaza, sifanyi uasherati, alafu bahati mbaya umefarakana na nani? Na Roho Mtakatifu. Tarajia kuona dume au jike na kutokea kwenye njozi linalala na wewe. Laweza kuja kwa sura ya mahawala zako wa zamani au kwa akili zenu ndogo juu ya Mungu, linachukua sura ya mume wako au mke wako. Leo unafurahia, nimemwona mke wangu kwenye njozi. Hakuna Roho Mtakatifu mwenye kufanya upumbavu kama huo. Akikaa ndani yako, hata kama haujaoa, anakuonesha mke. Hakuna habari ya kuona mke eti nimekutana naye kule, sherehe sherehe, mchungaji akafungisha ndoa kutu kutu kutu, hao kwenda kulala na kufanya tendo la ndoa kitandani. Umevamiwa wewe. Umefanya nini?
Umevamiwa.
Roho Mtakatifu kitakachokutendekea unapomuona mwenzi wako, panakuwa na meza katikati. Yeye anakuwa kule, wewe unakuwa huku, hata kumgusa hamna. Kule kule unaishia kumuona tu, halafu anakupa maelekezo, huyu ndiye. Unaweza kuuliza anaitwa nani? Unaweza kuuliza, utaambiwa anaitwa Daniela bin Eliasante Maria Elias. Unaweza ukaongeza anakaa wapi? Anakaa Busumabu au Shinang'wetwa. Linaishia pale. Kama umepata neema zaidi, utaambiwa hata na ndugu zake. Kwishi. Pepo, pepo, kama umedanganywa na pepo, lazima tu kuna siku itakudanganya. Umeoana, mmekutana naye, mmeanza tendo la ndoa kwenye njozi, mmepata na watoto, mnaenda na shamba, kwa sababu huna ufahamu juu ya Mungu. Unaenda kwa mchungaji wako naye hana ufahamu. Nimepata maono, yule ni mume wangu. Nimepata maono kabisa, nimeonyeshwa mpaka tumeenda na shambani na majembe ya ng'ombe. Unasumbuka na nini? Na pepo. Ni Ibilisi. Yesu akikaa kwako ana taratibu zake, halafu alipo ana subira. Roho Mtakatifu ana subira, kwa sababu tunda la kwake, manake matokeo mojawapo ya Roho Mtakatifu ni uvumilivu, ndio subira. Kama una pepo utataka uolewe leo leo tu, mchungaji unaona anakuchelewesha, bora yani upate leo leo, yani hata kuomba hamna, nimeshapata afu naomba nini? Yani ukiambia subiri kidogo tuombe, mimi nimeshaomba, huyu mchungaji anataka kuniharibia ndoa yangu mimi. Unasumbuka na ngoja mkutane sasa, ngoja pepo ndio inajifunua. Mwingine Richard Matumla, mwingine nani? Mohamed Ali. Mnamjua Mohamed Ali? Alikuwa ni Mwafrika mmoja wa Kimarekani, kana apiga ngumi. Mohamed Ali anatumia sijui shoto, mwingine akiambiwa mbweha, huyu anajibu fisi. Kondokoso, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe mwanaume suruali, wewe mwanamke makwanda, wako wanawake bwana. Hao watu wana pepo, wanahitaji msaada wa Roho. Amani inapatikana, pepo inatoka, makofi kwa Yesu. Na dalili ya kwanza, dalili ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu, lakini haithibitishi ya kwamba umejaa. Ile ni dalili mojawapo ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu, ni kujikuta Unapoomba unataka kuzungumza asante Yesu, ulimi unakataa, unatamka maneno usiyoyajua, akili yako inaanza kuwaza hii inaongea kitu gani? Na niliwaambia Jumapili iliyopita sio habari. Hebu tenda Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Sio habari ya kuongea lugha moja wote kanisa zima. Si mnakopita mmeona. Roho shika, mchungaji kusema rika sika rika sika, kanisa zima rika sika rika sika. Tontokoso ninyi mnadanganywa. Mvamiwa na pepo. Rika sika rika sika. Akisimama mama mchungaji naye rika sika, mzee wa kanisa rika sika rika sika. Akisimama naye mshirika rika, kanisa zima rika sika rika sika rika sika. Rika sika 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 sika. Mpaka wanakunja na miguu akina tata hapo chini. Rika sika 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 sika. Rika hapa rika sika sika. Na mchungaji walondaka kocha lera rika sika sika sika. Jitazameni,
Tazameni.
mtakuwa na uchungu moyoni, furaha hamna, upendo hamna, mtakuwa mmebeba maumivu kwenye mioyo, mtakuwa na makundi makundi ndani ya sinagogi. Hawa ni wa mchungaji, hawa ni wa mzee wa kanisa, hawa ni wa matajiri, hawa ni wa maskini, hawa ni wa wasomi, kwa sababu na pepo. Roho Mungu akiwashukia, kila mtu ananena kwa lugha aliyomjalia kunena. Roho Mtakatifu Yesu Kristo sio maskini wa lugha. Kama Matendo ya Mitume 2. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ndimi zilizogawanyikana, sio ndimi moja inafanana. Ra, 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 ra. Pepo inaweza kufanya hivyo, na ujue kunena kwa lugha, kunena, sikiliza. Na ukijaa Roho Mtakatifu usizuie kunena kwa lugha, maanake ni Roho wa Mungu anakuombea. Moja, anaongeza power kwako, nguvu. Na ndio maana mtu aliye na Roho Mtakatifu sharti awe mwombaji sana, shujaa wa maombi, sio kuomba Ijumaa mpaka Ijumaa. Ijumaa mpaka Ijumaa, na mkikutana mnapiga piga makofi. Mmeambizana saa ngapi? Tukutana yaanze maombi saa 8, wengine walio wengi saa 9. Saa 9 tuanze maombi. Haya, saa 9 imefika, mama au baba yuko nyumbani, ndio kwanza anaanza kukonga viazi, alikoka numbu na mala. Saa 9 imeshafika, wanaenda kwenye maombi, ndio kwanza anaanza kugonga wali. Saa 9:30, saa 10 wanafunga, saa 11, saa 10:30 ndio wanaingia kanisani sasa. Na aliyetangulia alipofika aliposema, kumbe na waguru batalukiza watu hawajaja, akasubiria watu, na atakapokuja piga piga makofi, haleluya. Wamechokeana nyanga nyanga, hawawezi kuomba, mwili umeshachoka tayari. Wakimwona mtu anaomba muda mrefu ni kikwazo. Tembea Roho wa Bwana shuka, tembea Roho wa Bwana shuka. Baada ya hapo mama mchungaji, simama tumshukuru Mungu. Asante Baba kwa kutujalia kufika hapa. Asante, wajua ni dhaifu, tusaidie kwa jina lako Yesu. Kumbuka watoto, kumbuka familia zetu, kumbuka mchungaji, mbariki mama fulani na watoto wake wanasoma nchi ya ng'ambo. Kwa damu yako Yesu Kristo tulinde, katika jina la Yesu, amen. Amen. Toka nje. Hawa watu wana pepo tena jeusi. Ingekuwa jeupe tungehisi labda ni malaika. Pepo mweusi. Wana pepo mwana marundi.
Shujaa, a prayerful man without ceasing.
Wa maombi.
Hakuna koma, hakuna kuwaza. Mlio wengi mnaomba mkipata tatizo, hatuombei tatizo. Wewe, maombi ni maisha, ni uhai wa utu. Sasa umeacha kupumua. Nipumue kwa nguvu leo, nitapumua tena wiki ijayo. Hapa katikati unajifia, utaswaga umbea, utaswaga tondokozo zote na uasherati ufanya, utaona mume wako hafai. Wapo wanaume kwa sababu wamepita wana vigari wa hata kujua kwamba wametoa kafara, uliweki akilini hilo kuona hambwayo, kwa sababu umepumua halafu ukafwa. Lazima uwe shujaa na Roho Mtakatifu huongezeka power kwako, manake anaiongeza nguvu kwako kwa kadri unapofunga na kuomba.
Wa maombi. Amina.
Acha maombi ya kuambia mpaka na mchungaji fungeni kanisa zima, maombi ya wapagani, maombi ya watu ambao hawana Yesu. Nasubiri mwisho wa mwaka. Maombi ya siku 40. Ni Yesu amekwambia kwamba uombe siku 40. Sio maana mmekariri kufungua mpaka saa 12. Kufungua nikifunga masaa. Wewe unaongozwa na masaa, unaongozwa na masaa, sio Roho Mtakatifu. You are fooling hours. I thought you reader. Ndio viongozi wako. Hupashi kuongozwa na masaa, unapashwa kuongozwa na Yesu, naye ni Roho Mtakatifu. Nafunga maombi ya masaa 12. Saa zimefika, wewe unaongozwa na masaa na akili yako. Lazima yeye aseme kula, lazima yeye aseme funga, lazima yeye aseme fanya hivi. Sasa unasema umejaa Roho Mtakatifu, kimya tu. Mwezi wa kwanza kimya, hapo unanena kwa lugha kanisani. Mwezi wa pili kimya, hakuna kufunga. Mwezi wa tatu, wa nne, nimejaa Roho Mtakatifu. Alika sita, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, Christmas mpaka Christmas unaswaga nyama za kuku, makande, maharage, unabukia tu mihogo yote, swaga. Unaenda kubukia na mbege wewe. Unazijua mbege, pombe za wenzetu kutoka Iringa na Njombe na wapi kwa watu fulani wa Matengo, mbege, mbege, mbegu, mbege. Wanabukia. Roho Mtakatifu tabia yake ni muombaji. Utafunga, utafurahia kufunga. Ukikaa bila kuomba, unahisi tofauti ndani ya mwili, unahisi kuna fukuto, kama kuna vitu vinapigana, inabidi uanze kuomba, unajisikia furaha. Makofi kwa Yesu. Tunamalizia na Luka. Tunamalizia hapo Luka sura ya ile ya kwanza na ule mstari wa 80. Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni. Niseme hivi, usifunge kabla ya kujaa.
Roho Mtakatifu.
Ufanyeje? Fanya maombi ya muda mrefu huku unakula viazi, sawa, kula, lakini ukienda mbele za Mungu jitahidi kutembea angalau masaa matatu. Utaniambia nitafanyaje mimi nalima na usiku nafanyaje? Mbona hauachi kula usiku na pamoja kwamba unalima? Lazima ule tu, na wakichelewesha chakula unakuwa mkali. Kelele na maloki mpaka saa 5 lazima ule, na mchana lazima ule, na shamba unaenda. Kama hujaenda na chakula nyumbani, ni kurudi nyumbani kwenda kula. Twano kano kete mpitia ya chela kwa mzee. Twano kano tukikaya kula kwano tukulita malele sho. Lazima atafute chakula ale.
Utu wako wa ndani ni kamili, ndio unaotafutwa na pepo na ndio unaohitaji Yesu. Huu mwili haufai kitu, lazima ulishe neno na kufunga na kuomba, ndio chakula cha roho. Sasa hauombi, upo tu. Kuna maombi mengine hapa ya Ijumaa, hauombi, upo tu nyumbani, unakuwa wakala mzuri sana wa kuzimu, unakuwa katibu mwenezi wa shetani wa tarafa, wa kijiji, wa wilaya, wa mkoa, umbea kibao, katibu mwenezi wa shetani. Tazama mwanangu, inabidi ujae Roho
Mtakatifu.
na uombe bila funga sana.
Kukoma.
Usiniambie nifunge mpaka lini, mpaka siku Yesu anakutwaa. Wewe unaniuliza nipumue mpaka lini? Hebu jaribu nipumue mpaka lini? Acha kupumua tuone. Kwa sababu ukiambia kwamba maombi ni silaha, kama fundisho kwa nimepewa na mimi, hata ukisoma teolojia wanakuambia maombi, kama maombi ni silaha, SMG siko kwenye mlikopita, si kuna vituo vya polisi, kuna mabunduki, kuna mabomu, si ndio hivyo?
Da.
Mmesikia yanalia, yanasubiri nini? Vita itokee. Kama maombi ni silaha, acha kuomba mpaka tukio litendeke, ukimbie kuomba. Na Yesu atakuwa amekosea kusema ombeni bila. Ina maana kama ni silaha, tena kupiga picha. Polisi pale anachukua SMG, anapiga tu kila mara pa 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 pa, asubuhi akichoka na mtu mwingine anaanza kupiga tu pa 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 pa. Sema hii maaskari wamechanganyikiwa. Utafukuzwa kazi mwisho. Maombi sio silaha. Maombi ni uhai wa utu wa ndani. Ukiacha kuomba uhai wako unakufa. Tamaa itakuvaa. Kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu hapa amesema akafanya nini? Kama zinaongezeka hupungua, na kama hupungua kuisha. Niliwaambia Jumapili, unaweza kuona mhubiri amesimama labda Morogoro, aliposimama tu pepo zikalia, akaja mkoa fulani pepo hamna, amejisahau kufanya nini? Kuomba. Kwa sababu hatuendi kwa rekodi ya kwamba niliomba Sumbawanga pepo zikalia sana, kwa zikalia na hapa wewe, kwa sababu ili nguvu itembee uwe na mafuta ya Roho, na mafuta huongezwa, huchochewa.
Mtakatifu.
Gari ikitembea inatafuta mafuta, inabidi irudi sheli, japo ilikuwa full tank. Dereva anatazama gauge, sema hapa hamna, anapita sheli. Sasa wewe uliombea Busolwa, pepo zikalipuka, wagonjwa wakapona, ukaingia Mwanza mjini, ukalala tu kwa kroma tu, kuomba hamna. Unapoamka hivi pepo hazitoki, utakemea. Mapepo inatofautiana ngazi, inatofautiana kwa sababu ilikuwa ni malaika wa Mungu ya kasi, yako matoko, yapo ya kati, yapo makubwa. Mengine hayatoki kwa kukemea hivi, hayatoki mpaka uone na hivi uso kwa uso, ukemee uso kwa uso, manake moto ulio kwako uelielekezwe hilo pepo peke yake ndio linatoka. Sababu unaposimama hapa moto kukabuganisha kwa moto ule moto ulionao unatanda kwa wote, unagawanyika. Kuna mapepo mengine yanastahimili, unatulia. Yule mtu mwenye pepo akitoka pale ndo mwandishi wa habari. Mama nompati holi ya kwato aha ukalakala magari. Na yeye mwenyewe ana pepo, na yeye mwenyewe ana nini?
Ana pepo.
Ana pepo ndani. Atakapokutana na mtumishi wa Mungu uso kwa uso, anavilindika na yeye puu, pepo inatoka. Mwe mnatazama wahubiri wakubwa, mara nyingi nawaambia mwe mnatazama klipu za marehemu TB Joshua. Kuna pepo moja nilivua mpaka shati. Wangapi walishaliona? Wangapi? TB Joshua mwenyewe mpaka nilisema sasa kama na huyu zinafanya hivi inakuwaje? Kumbe linapiga tu vitisho.
Nimekamatwa. Marehemu TB Joshua akasema, leave him, leave him, leave him, mwacheni, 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 mwacheni. Ikaja huu hapo kitu limejaa, lakini mwili manyama uzembe alifanya hata mazoezi. Nikamsogelea mpaka hapa. Pamoja na marehemu Joshua amebadilika kabisa. Akaanza, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Haraka haraka. Nipo tu, nimetuna. Nikapika. Nikarudi nyuma, nikakuwa na singlet. Alafu nikakaa. Sema sasa wewe utasoaje? Hapa huu ni mwili wangu, nimekaa, nimepewa. Nimepewa na watu walileta kwangu nimlinde. Na yoyote alienda kwa mganga akapewa kinga ya kwamba ulindwe, umepewa pepo. I have set upon his blessing. Nimekalia baraka zake zote. Na alipewa ulinzi kwa mashetani. Ujue nyote imefanya nini? Imeenda. Kwamba tukuchanjie upate ulinzi wa chanjo. Unapandikizwa jini na likisha kaa kwako linaiba kila kitu. Nilianza kuongea nilipoziwa mapigo, najua wewe utanitoa. Nikamwona mtumishi wa Mungu amerudi kwenye hali ya kawaida. Nilimtikisa. Unasemaje? Najua wewe utanitoa. Nitakutoa. Lakini wengine wameshindwa, wengi mno. Wengine wameshindwa. Tuko natuma vijana wetu. Ambia kaa mbali huyu mtu. Wewe utanitoa, kwa nini nikutoe? Una nguvu kuliko mimi. Halafu ni mtu usiyekata tamaa. Ukate tamaa wewe. Ndio maana kana mtishia akate tamaa. Ina maana kule alikopita huyo mtu kwa sababu ya kuombea kwa mbali hivi, utakuwa unadhani kwamba amefungulia wote. Ulile mba. Ndipo akakutana na TB Joshua uso kwa uso, ndipo likalipuka. Ndipo utakapoona wachungaji wengi mapepo yanalipuka. Yaani wachungaji wanaombea watu. Utajuaje kwamba huyu mchungaji ana pepo? Ni mtu mwenye wivu, hataki kuona mtumishi mwingine anatumika, anatumiwa na Mungu, anatumiwa sana, anataka yeye ndo awe juu kuliko watumishi wengine. Una pepo wewe. Uwezo ukampangia Yesu namna ya kutenda. Meza akanyanyuliwa matembele, akanyanyuliwa seantemi, akanyanyuliwa mwizukuru maguru, akawa na upako kuliko wewe. Ni mapenzi yake nani? Yesu kama atakavyo. Yeye hugawa kama atakavyo. Hamwezi mkalingana nguvu na karama. Utajua kwamba una pepo, unajaa wivu. Ukiona mhubiri na mhubiri, ni wa dhehebu gani huyo? Huyo ni wa New Life Ministry. Shetani huyo. Huyo mchungaji ana nini? Ana pepo. Tena pepo lenye zero nyeusi. Mnazijua zero za pepo? Nyumba za pepo ni sufuri. Masakamva, masamba, nyumba za masambo lojarabi mkazo lake chabo tore sufuri zero. Maana yake maisha yako yamepigwa zero maisha yenu yote.
Zero.
Hata uende Ulaya, nyumba za masamfa ni sufuri zero. Filingo umepigwa sufuri maisha yako. Utakoma, utakomera kitendo ya kumetiwa kwa mno. Kakachao katupule. Kakatupule wakaponye leo. Pigwa masufuri. Mlikuwa mjui? Kajola ke nyumba cha masamfa. Katazameni nyumba za mizimu sufuri zote. Hata utazame mzungu sufuri. Maana yako umegongwa zero kwenye maisha yako. Kila utakachokifanya zero. Nchi hamna. Ni mafarakano kwa sababu ni zero. Ndoa zero, uchumi zero, kila kitu zero, upendo zero, furaha zero, amani zero. Ni mtu mwenye huzuni. Itakuwaje maisha yangu? Itakuwaje mimi mwenyewe? Ni hofu. Usiku ukisikia hapa ninafanya kaka. Kwa jina la Yesu. Wakumbuka Yesu wakati wa sufuri anze.
Wangapi walikuwa wanakemea hata kabla hajaokoka? Nyosha mkono. Hajaokoka. Barikiwe. Kwa jina la Yesu na masufuria hapo nje. Zero. Niwaambie haya mabati haya
Mabati.
Yana expand na yana contract, yanasinyaa na yanapanuka, yakipigwa jua yanatanuka. Wakati wa usiku lazima kakakanye, utasikia tu kakakaka boom. Ni bati lina shrink, linajirudi. Sasa kwa sababu wewe uelewa ni mdogo, sikia puu kiiza kama loki ukibati namo.